Assalamu alaikum guys, leo nataka kuwafunza katip kamoja ka nguvu sana nguvu sana kuhusu hii mafuta hii. Kama unaweza kumbuka tukianzia na nyinyi YouTube, hii ndio ile mafuta tulianzia na nyinyi na bado najipakanga guys, inakuanga nzuri sana. Mchana unajipaka, unafaa kuwa na mafuta ya mchana na mafuta ya usiku. Usiku mnajua ile mafuta najipakanga, si ndio? Mnajua najipakanga castor oil na hii napakanga mchana asubuhi. So nataka kuwafunza tipu ingine ya hii mafuta. Kwa hii mafuta nataka kuweka cloves ndani ya hii mafuta. Hii Johnson Baby, hii ni mafuta nzuri sana. Kama unajua uko na inafungukangaje? Kama unajua oil yako ni ya kubembeleza bembeleza kama yangu, hii ni mafuta nzuri sana. Itaenda, unajua mafuta za watoto zinanga makemiko strong, zinakuanga zimewekwa tukemiko tuzuri zuri na tukemiko, alafu kitu yote unadili na mtoto, my friend, inakuanga powerful sana hata kispiritual. Sasa nataka tuweke mafuta yetu cloves. Alafu leo nataka niwafunze kuhusu hii mafuta na niwafunze kuhusu kuchoma cloves na kitunguu saumu. Kwa hivyo kama huja subscribe, subscribe, hit notification guys, ndio tuendelee kulearn vitu moto moto. Tuende kazi. Mafuta yenyewe nimeshaweka cloves. Hao watu watakangi kuona vitu zingine, so ndio maana nimeiweka namna hiyo, mnaweza kuiona. Make sure kichwa iko kwa hiyo cloves, iko na kichwa yake. Guys, nataka nikuambie tips ya hii mafuta ikiwa na cloves, na nataka nikupatie faida yake. Kwa hivyo like video kabla hujasahau, alafu tuendelee na hiyo part ingine. Na kama hii video itakupata YouTube, itakupata TikTok, kuja upande wa YouTube uone full video. Naitwa Zamzam Rehema. Ni search Zamzam Rehema ukitaka kujua faida ya Johnson na cloves venye itakufanyia kwa life yako. Guys, tukiendelea na hii mafuta, hii mafuta ni mafuta nzuri sana na unaweza ukatumia kwa mtoto wako mdogo, mtoto mkubwa, na pamoja na wewe babake, mnaweza mkatumia kwa nyumba. Sawa. Faida ya kwanza hii mafuta, cloves tunajua ni nzuri sana kwa kutoa bad energy, kwa kutoa negativities. Hii ni nzuri sana, hiyo tunajua. Sawa. Cloves tunajua ni nzuri sana kwa uso, inatengeneza uso, inafanya uso wako kuwe vizuri. Sawa. Kwa hivyo venye tumemix na kwa hii mafuta, ile kitu mimi nataka unifanyie, nawaambianga hakuna mafuta yote yenye unasikianga ni ya upako, haikuangi ya upako, inakuanga ya upako ikiombewa. Sawa. Mafuta ukichukua mafuta, ukichukua maji uifanyie maombi, hiyo inakuwa powerful. Kwa hivyo tunataka hii mafuta tujipake, na at the same time tunataka hii mafuta itupatie mvuto, ituondolee nuks, ilete yani vitu nzuri. Tunataka hii mafuta ikue tukijipaka inakuwa ni kama tumejiprotect nayo. Sawa. Nini itafanya tujiprotect kwa hii mafuta? Ni kwa sababu tutafanya maombi, alafu tukishafanya maombi tunapulizia omba ile maombi unajua ni powerful ya kukuweka mbali na vitu mbaya, ya kukuweka mbali na ayun. Hiyo ndio tunasemanga tuifanyie rukia ama tuifanyie total deliverance. Sasa inategemea wewe ni wa dini gani. Kama wewe ni Mkristo, fanyia total deliverance, ikuwe ni mafuta ya upako. Kama wewe ni Mkristo, fanyia rukia, somea zile dua powerful, pulizia, jipake. Unaumwa na mahali, chukua mafuta yako jipake. Asubuhi chukua mafuta yako jipake. Ukifanya kazi chukua mafuta yako jipake. Kadama, chukua mafuta yako, iko wapi? Unajua hii mafuta nimeiharibu, sioni kama inatoka. Chukua mafuta yako asubuhi ukiamuka, chukua mafuta yako. Ikikaakaa hii cloves ita melt. Sawa, ita melt. Chukua mafuta yako, unafanya nini? Unapaka. Sawa, mafuta umeshaombea, chukua mafuta yako, unajipaka. Unanukia kama mtoto na pia unakuwa umejipaka mafuta yako ya upako. Hii mafuta ni powerful sana.
Sawa guys, jipake kwa uso na utakuja kuniambia. Paka mtoto wako, utakuja kuniambia. Yes, ni expensive, na ndio maana ukiweka cloves hivi, wacha ikuwe tu ni mafuta yenyu ya ukienda mahali, chukua mafuta yako, jipake. Jipake. Hii mafuta already umeshafanyia dua, jipake. Jipake. Toa nuks, toa balaa, toa kila uchafu wote, jitoe. Kwa hivyo mafuta yetu ndio hii na tunaweka maombi yetu hapa. Sawa, siku inakuwa imeisha hivyo. Sawa, kitu kidogo guys, kitu kidogo kama hii. Instead pa kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, maombi inaweza ikatoa mlima hapa ikapeleka pale. Kuamini kwako, ile maombi utaomba uweke hapa, ni hivyo. Sawa. Aya, mafuta ingine nayo hii inakuanga mafuta nzuri sana. Unaweza ukamix na mafuta yoyote, inakuanga nzuri. Unaweza ukapaka kwa mkono, kwa mwili yote, na pia inakuanga nzuri kwa uso. Unaweza ukachukua hii mafuta ukamix na Vaseline, na kama uko na mafuta ingine, kama mafuta kingine, kama kuna mafuta yoyote unajipakanga, unaweza ukamix pamoja na ukajipaka. Lakini tumesema hii wacha ikuwe ni mafuta yetu yani mafuta yetu yenye tumefanyia maombi hii. Kwa hivyo itakuwa ni mafuta special. Sawa, mtoto wako akienda shule, chukua mafuta umpake. Akishatoka shule aoge, unampaka utu. Ukimpaka kwa uso ni hivyo guys. Sawa, ile maombi iko hapa yenye umeweka hapa ndio inaenda kutuprotect. Hii mafuta inatengenezangwa kwa hali ya juu kwa sababu anajuanga ni mafuta ya watoto. Watoto ni baraka, watoto ni malaika. Sawa, watoto wananga nuks. Watoto wananga nuks. Hii pink wanga ni ya kuvuta yani vitu nzuri ama attraction ya love, mvuto, hii color pink, na ndio unaonanga vitu kama hizo. So mafuta yenyewe iko vizuri, hata venye imetengenezwa, imetengenezwa na mapenzi mengi sana. Kwa hivyo tutake advantage kwa mafuta kama hii. Sawa, product yote ya mtoto yenye imetengenezwa hususan mtoto, chukua. Watoto ni malaika, na hata wakitengenezewa vitu zao wanatengenezeangwa kwa hali ya juu sana. Tumemaliza hiyo chapter. Tuende kwa cloves na saumu. Chukua vitunguu saumu, anika kwa jua ndio ziweze kukauka. Sawa. Uko hapo kwa nyumba yako unasumbuliwa na mende, hujui zimetumwa, unasumbuliwa na kunguni, hujui zimetumwa, unasumbuliwa na umbu, sijui za kutumwa, umesumbuliwa na lizard za kutumwa. Mjuzi, zinaitangwa sijui mijuzi ya kutumwa. Naongea kuhusu vitu zote zenye zimetumwa tu zikuje zikusumbue kwa nyumba yako. Chukua hii cloves, chukua cloves, chukua kitunguu saumu, choma kwa nyumba yako. Wakati unachoma, unafanya maombi. Sawa, hizo vitu zote zenye zimetumwa kwa nyumba yako na hata zenye bado hazijatumwa ziko hapo kwa nyumba yako na unataka ziondoke, my friend, zikisikia hiyo harufu zinatoka. Kama ni za kutumwa zinatoka njia saba. Choma kwa nyumba yako, kwa boma yako, na wakati unachoma fanya maombi ya kufukuza vitu zote zenye zinaweza kuwa hapo. Sawa? Alafu utakuja kuniambia. Hizi vitu tulipatiwa zikiwa kama dawa. Sawa? Ukikunywa Panadol lazima ukunywe na imani ya kupona. Tumia ukiwa na imani ya kuweza kufukuza hizo vitu kwa nyumba yako. Ndio maana utatumia na maombi. Zitafukuzwa na ile maombi na harufu ya hizi vitu ziko hapa. Mwenyezi Mungu aliziumba, alitujalia hizo vitu zitusaidie. Sawa? Tumia. Choma, choma kitunguu saumu kwa nyumba yako, hautaipata mende, hautaipata kitu yote ya kutumwa, hautaisikia balaa kwa nyumba yako, kwa sababu wakati unachoma unazindikisha na maombi ya kufukuza kila kitu yenye iko kwa nyumba yako yenye haistahili kuwa kwa nyumba yako. Sawa? Hizo ma lizard za kutumwa zikuje zikumonite, ebu zitoe mapema haraka iwezekanavyo. Guys, video yetu imeishia hapo. Barikiwa. Kila siku inakuanga ni kulearn. Wewe ile kitu unafaa ufanye, like video, kama huja subscribe, subscribe, hit notification ndio tu grow. The more tuna grow, the more vitu zinakuja. Sawa? The more morale inapanda. Sawa? Ukinini video ukiona hata ina likes, haina viewers, ile kitu si hufanya tunaboekanga kutoa video ingine, sawa? Lakini mkitu support kwa likes na kwa kuview, kwa kusubscribe, uanga tunatoa mpaka siri. Tunaanza kuambia siri juu ile, ehe, mnaelewa. So guys, tumefika hapo na niwakumbushe Ramadhan inshallah tutaanza Monday. Monday mkuwe mnatarajia video after video za healthy, sawa, za afya. Kwa hivyo kama kuna mtu unapenda na unaweza taka afaidike kiafya, endo mwambie subscribe, mtumie link a subscribe, sawa? Share naye video zangu ndio hakuje a subscribe, ndio tuweze kupona hii Ramadhani. Niliwaambia Ramadhani ni mwezi wa kupona kwa sababu tuna atukuli, na wakati tuna hiyo time ya kukula, mtu yoyote, hata wale watu wanaendanga huko matoloni kufunga, wale watu wanaendanga kufunga, au watu wanakuanga healthy sana. Juu kufunga ni njia moja kwanza inakukaribisha na muumba wako Mungu, inakukaribisha na at the same time inakuondolea magonjwa kwa mwili. Kwa hivyo unakuanga unapata faida mbili, faida ya Mwenyezi Mungu, kukaribiana na Mungu, na faida ya kuondoa magonjwa kwa mwili kama sumu, vitu kama hizo. Sawa? Lakini kuna hawa watu wenye sisi tukifunga hawafungangi na wanafanya kazi kwa Waarabu. Hawa watu wanakuanga na chances nyingi sana ya kupata magonjwa kama ya sukari na kujaza sumu kwa mwili. Hawa watu wanajijua, tunakulanga na wao futur, tunakula nao isha, tunakula nao saun, tunakula nao tena asubuhi. Hiyo yote. Kwa hivyo mchana mzima watashinda wakikula kwa sababu bado watakunywa chai, ikifika lunch time watakula. Na si ati juu unakula sana hautasikia njaa. Ukikula sana ndio unasikianga njaa sana. Kwa hivyo hizo glucose zote, na unajua chakula za huku zinakuanga ni sukari, mafuta na ngano. Hizi vitu after hiyo mwezi mmoja zitakuletea balaa. Na ndio unaona wasai wasichana wengi wananiambia wako na ugonjwa wa sukari na wengine wako kwa ile diet. Unaona, wengine wameshaanza madawa. Mama, si mchezo na si kitu ya kujoke. Ni heri ukule mara moja kwa siku, utakuwa healthy, kuliko kukula mara tatu kwa siku, utakuwa mgonjwa. Sawa, tunafaa tuangalie kwa sababu vyakula zenye tunakula ndio zinatusababishia magonjwa mengi. Ukikula healthy utakuwa healthy. Sawa, vyakula zenye tunakula mingi ni sumu, sukari ni sumu, mafuta ni sumu, glucose ni sumu. Sawa, ukikula mchele ni glucose, ukikula chapati ni glucose. Yaani chakula sio mbaya, lakini ile process sasa imechukuliwa, imetengenezwa, ndio inakuja hii chakula inakuwa mbaya. Na tunashindwa kukula kiasi kidogo. Kama utakula kiasi kidogo, sawa. Kwa sababu tunaambiwa binadamu tu anakula ndio aweze kuishi. Kwa hivyo unafaa kukula kidogo, na hiyo kukula kidogo ndio tunashindangwa. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani tutakuwa tunatoa video za kukula vitu ambazo zitaenda kutupatia faida nyingi, na hata kama unakula tusukari hapa na pale, lakini una make sure una detox mwili na vitu tofauti tofauti guys. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie tufikishe wote, tufike hiyo wakati tukiwa salama. Shukran sana.